Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram wa ala kulli man salaka sabilahu wa ikhtafa qafwahu min a'immati al-a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Arusha Sheikh Shaabani Juma, Mheshimiwa mbunge wetu wa eneo hili Mheshimiwa Mrisho Gambo, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Arusha Jiji, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu Chief Kadhi Sheikh Ali Ngeruko, Mheshimiwa Sheikh Musa bin Hamed bin Juma bin Hamed al-Buhri, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Sharifu Muhammad Hashim Al-Musawa kutoka Tanga, Mheshimiwa katibu wa maridhiano ndugu yangu askofu hapa, Mheshimiwa Sheikh Kamgunda, Mheshimiwa kajificha mno tasimuone, Mheshimiwa kadhi wa mkoa wa Arusha, Waheshimiwa wageni wetu mbalimbali mliohudhuria, hatuwezi kuwataja watu wote, isije ikawa Ahlul Badri wa ule urefu. Mheshimiwa mashekhe wa wilaya wote mliohudhuria, mashekhe mbalimbali, walimu mbalimbali wa madaris, wanafunzi, wakina mama wote mliohudhuria, wakina baba wote mliohudhuria, taasisi mbalimbali ambazo zimehudhuria. Wale watu wa siasa wakitaka kutoroka wasiseme sana, wametengeneza msemo wao, nasema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo la kwanza ni washukuru walioandaa hadhara hii ya Maulid ambayo maksudio yake yameelezwa sana katika nyadhi zilizotangulia. Niwapongeze sana na niwashukuru kwa maandalizi makubwa ambayo yameweza kukusanya watu wengi, na nimeiona zafa katika vyombo vya kisasa jinsi ilivyokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu awajaze kheri viongozi wa Arusha Jiji wakiongozwa na Shekhe Njunje na viongozi wa mkoa wote kwa ujumla wakiongozwa na Shekhe wetu Sheikh Shaban Juma, lakini na wadau walionyosha mkono katika kuyafanya haya maulidi yaweze kufanikiwa. Wa ala muqaddimatihim mbunge wetu Mrisho Gambo ambaye niliambiwa min kablu kwamba kafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba maulidi haya yanafanyika kwa nguvu zote. Nishukuru sana, nimpongeze. Mwenyezi Mungu amuhifadhi inshallah
Allahumma amin.
na ambariki inshallah kwa baraka ya mazazi ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini niwashukuru tena kwa mara nyingine viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mkoa na wilaya karibu zote, kufahamu kwamba tuna watu ambao sio mashehe, sio walimu, sio maustadhi, lakini wana nafasi ima katika serikali au katika sekta yote, kisha wakaona nao watu hawa wana umuhimu wa kuweza kualikwa na kushirikishwa. Nadhani hii kwa wale ambao wamenielewa vizuri kule mwanzo wataelewa kwamba ndio mambo niliyokuwa nimetoka nayo toka mwanzo nikizungumza. Ndugu yangu Ibra yuko hapa, nimemuona kutoka Kilimanjaro katika mji wa Moshi. Ndugu yangu Makamba, yule jamaa yangu kwa kijijini kwetu alikuja naye, namjua huyo. Lakini Sheikh Kadidi ambaye tulipofika pale panaitwa Manyara aliamua kutuunga mkono kwamba aje na sisi mpaka Maulidini tuje tushereheke na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo niwashukuru wa viongozi wa baraza kuyajua yayo mambo makubwa, kujua kuna mbunge, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkurugenzi, kuna nani, kuna diwani, kuna diwani alisimama hapa. Naam, hawa watu muhimu sana. Zamani mashekhe ilikuwa hawawaoni hawa kwamba wana haja ya kuitwa, wanafika wao tu na walimu zao na vijana wao madrasa, watu wapiga maulidi na nini zao. Lakini sasa hivi kufuatana na hali ya mashirikiano na mahusiano yaliyo baina ya watu wa dini na watu ambao kwamba ni viongozi wa ima dola, kwa kuna haja ya kujenga mahusiano makubwa sana. Ndio maana nawashukuru kwamba wameliona hilo na nimekuja kulishuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wawe na uwezo wa kuelewa, maana kusoma peke yake haisaidii, uwe na kichwa cha kuelewa. Unaweza kuwa umesoma lakini hujaelewa, maskini ya Mungu. Yaani umesoma una elimu nyingi, lakini ubongo hauna uwezo wa kuelewa. Sasa wewe ni mtu unakuwa uko mbali kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema, mwambia Mtume, wa qul rabbi zidni ilma, lakini warzuqni elimu peke yake haitoshi, mpaka uruzukiwe, upewe na fahamu pia ya kuijua hiyo elimu. Vinginevyo unajisemea vitu tu, ukiuliza umesoma, umeelewa? Sema kusema tu wakati hujaelewa bwana. Allahumma innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tashau. Ni sharti uwe unauelewa, una uwezo wa kuelewa. Mwenyezi Mungu aturuzuku fahamu, atupe ilmu na aturuzuku fahamu, tuweze kuitomboa ilmu. Jambo jingine ambalo nimeliona hapa, nimesomewa risala na mwenyekiti nadhani yule, katibu wa wilaya. Aha. Mimi niseme tu kwa sababu muda haututoshi sana kwamba tumeyapokea yale yaliyo ndani ya ile risala na insha Allah taala tutakwenda kuwafanyia kazi, na tunaye mwakilishi tuliomweka kimkoa hapa ambaye ni shekhe wa mkoa na katibu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa. Tutashirikiana, tutayadadavua hayo kitu kimoja baada ya kingine, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu ataleta kheri, mambo yatakuwa mazuri. Jingine ni washukuru vile vile kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni chombo cha Waislamu, sio chombo cha watu maalum, ni chombo cha Waislamu wote, na choo chenyewe kinasimamia Uislamu katika nchi. Hata taasisi nyingine zote ziko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, iwe anataka mtu au hataki, sio lazima utake, awe anataka au hataki, lakini yuko chini ya BAKWATA. Wataka hutaki, sisi hatuna haja kwamba tukusikia wasema sitaki, sinataka. Sisi tunajua kwamba uko chini ya baraza, kwa sababu baraza lenyewe halina mwanachama mwenye kadi. Umeeleweka uzuri eh? Hakuna mwanachama mwenye kadi. Wanachama wa baraza ni kila aliyesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna.
Muhammadan Rasulullah.
Soma katiba baraza utakuta hilo jambo. Umeeleweka uzuri eh? Eh. Kwa hiyo baraza lina wajibu wa kuwatumikia Waislamu wote bila farka, hakuna ubaguzi. Watu wote lazima washughulikiwe na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania.
Ndio maana nasema mkiwa na mambo, mkiwa na nini, mkiwa na ushauri, mkiwa na jambo, njooni kwenye ofisi za baraza. Kama kuna jambo unataka kulieleza, njoo uelezee huko, sio kwenye chombo chako. Hiki ni chombo cha kutumikia Waislamu. Hii nataka kuondosha zile fikra zile, ili ghasilu mukh, wafanya watu waelewe kwamba kitu hiki baraza ni jambo gani. Lakini utakusema mimi nina taasisi ambayo inalingana na baraza. Maneno na nani bwana? Wataka kuchekesha wewe. Utalingana na baraza vipi? Huwezi kulingana na baraza. Wewe utakuwa una taasisi yako kweli, tunaipenda, kazi zako ni nzuri unazifanya, unahudumia Uislamu, lakini chini ya kivuli cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA, in short BAKWATA, the National Muslim Council of Tanzania, Al-Majlis Al-A'la Lishuuni Al-Islamiyya bi Tanzania, Kiswahili Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kifupi BAKWATA. Zamani ilipoanzishwa BAKWATA kule ilipoanzishwa BAKWATA zamani kulitokea mambo mengi, watu walifasiri ile BAKWATA ile be balaa kwa Waislamu, ile ke ile kuu balaa kuu, wakaifasiri balaa kuu la Waislamu Tanzania, wakati baraza ni neema kubwa sana ya Waislamu Tanzania, kuwa Waislamu wana jambo lao. Kule Masri kuna Al-Majlis Al-A'la Lishuuni Al-Islamiyya bi Tanzania. Juzi mimi nilikuwa na waziri al-Awqaf wa shuuni dinia au shuuni al-Islamiyya bi Misr, Dr. Muhammad Mukhtari Guma, mudiri hapa anamuelewa, nilikuwa naye, hata picha humu zimejaa humu, nilikuwa naye na mikutano mingi ananialika na kwenda sana kule Masri. Hata kipindi fulani ilikuwa nimemshauri kwamba hawa watoto wajao kusoma huku wakija watuletea malalamiko kwenye baraza kwamba wanapata milo hii miwili, wanapata asubuhi ile breakfast na mchana, jioni wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo. Mimi nikazungumza na waziri, kama waziri, bwana, jambo hili kusoma ni pamoja na kula, shekhe. Mtu akishiba ile akili inafanya kazi, anasoma vizuri, anamaliza masomo yake chuo kikuu pale, ana graduate vizuri, anaondoka. Lakini mtu njaa imempiga na nini, unaambia twalia hifadhi, hifadhi nini? Masomo mengi namna hii. Akasema basi inshallah nikusikia Sheikh Mufti, nitaifanyia kazi. Mwaka jana nilipokwenda kwenye mkutano akaniambia, Shekhe, nakuomba tuzungumze. Tukaenda ofisini tukakaa tukazungumza, jambo lako nimelifanyia kazi, sasa milo mitatu, asubuhi tayari, mchana tayari, na usiku alasha unapata asubuhi, mchana na juzi nilikuwa kule Masri na mwanangu huyo Tahiri huyo, niliwaita wale vijana ambao wamekwenda kusoma kule Azhar, njoni jamani, sikufanya mpango sasa mwana mara tatu. Sasa mnataka kupiga bora, mnaonyesha hali ya kuone kama mnataka kushindwa. Wamesoma wenzenu hapa milo ni miwili mpaka wamemaliza. Ni mmefanikiwa hapa, nimekuja kupiga debe pale, nimehangaika, nimesema we mpaka Mwenyezi Mungu amejalia. Haya mengine yatakuja tu, vumilieni. Yule pale Nkussa yule amesoma kule Azhar, ni watu wa milo miwili mpaka akamaliza rakaa mbili. Lakini nyinyi mpata faida sasa hivi, atakaye kwenda kule anakula milo mitatu. Kwa hiyo ni baraza ndio limefanya kazi hiyo, sababu si mfanya mufti, lakini faida ni kwa watu wote wanaokwenda kusoma Azhar kwa dunia nzima. Lakini hiyo kazi tumefanya sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, nimefanya mimi kwa niaba ya baraza. Mbona hukwenda wewe na taasisi yako ukaenda ukaomba? Kwanza anaonekana huyo Muhammad Mukhtari Guma, unaweza ukamuona wewe?
Maskhara ni haonekani shekhe, udanganye mtu. Lakini mimi naweza kumpigia simu sasa hivi kazungumza naye sasa hivi, kaniletea message hapa sasa hivi, mfungua simu naona message yake. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kazi yake ni kuwahudumia Waislamu. Sasa ni kazi ya Waislamu kutoa hofu. Msiwe na hofu na baraza, njooni kwenye baraza, mtamkuta Shekhe Njunji kwa baraza mnaita nini, Arusha Jiji. Mkija katika ngazi ya juu kidogo utamkuta kaka yangu hapa Shekhe Shaaban Juma yuko, kila kitu na makatibu wao wapo, wenye viti wapo, walimu wapo, kila kitu kipo. Hili ni baraza lenu jamani. Ninashangaa watu, mtu mmoja analaumu, oh, kitu gani? Kaambia wewe unazungumza kitu gani uelewi? Utaelewa lini wewe? Tukufanyie dua nini upate kuelewa? Baraza lipo bwana. Kwa nini uji milango ipo? Na mimi nilisema kwamba abwabu BAKWATA maftuha. Nilisema namna hiyo. Tena kwenye mashindano ya Qur'ani National Stadium pale Mkapa Stadium nilizungumza mimi namna hiyo. Wamekuja masheikh kutoka Saudia, kutoka wapi pale katika mashindano ya Qur'ani makubwa, si mnayaona yale? Wale wageni wanaokuja kule, wale viongozi wa taasisi ile, mimi ndio naandika barua, Sudesi na kuomba uje, nani na kuomba uje, anakuja. Wewe mtu wa taasisi ndogo huwezi kumwandikia Sudesi akaja, brother. Huwezi. Lakini ukiwa na taasisi yako, una jambo lako, unataka mtu fulani, ukija hapa kama Sheikh Shabani atakwambia hichi tutaweza kuandika, ataandika na mgeni atakuja kwako wewe kwenye hiyo taasisi yako, wala Sheikh Shabani hana nani, atakuwa yuko kando tu. Yeye atakuwa naye amekwenda pale, amealikwa kama, na unaweza ukatamba, tumemleta mgeni, tumefanya nini? Lakini tunajua kwamba kumleta wewe. Kwa hiyo hili ni baraza lenu, shirikianeni na baraza la hapa hapa Arusha kwa ajili ya kufanya mambo yetu. Mambo mengi kwa usiku huu leo hayafai kwa sababu nimepata urahisi mkubwa sana. Kasimama hapa mudiri wa Markaz al-Islami al-Misri, kituo cha hapa Arusha, amezungumza maneno makubwa sana juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani mmemsikia ndugu yangu hapa Makamba aliyokufasirieni, lakini maneno makubwa sana ameyazungumza. Mtume ni nani? Mmemuelewa? Kalipunguzia kazi. Lakini akasimama Shekhe Ali Ngeruko ambaye yeye ni mjumbe wa Baraza la Ulama na yuko katika ofisi ya Mufti, pia ni naibu chief kadhi, kazungumza maneno mengi sana ambayo ilikuwa labda niyapitie mimi. Kamaliza kazi. Sikwambii alipokuja Shekhe Shaban Juma, shekhe wa mkoa, eh? Sikujua alikuwa amekuja, ilikuwa nyari nini? Sio nyari. Wadigo na jini mmoja anaitwa Nyari. Mimi mamangu Mdigo. Wanajini mmoja anaitwa Nyari, akipanda huyo basi Shekhe leo mambo yalikuwa makubwa sana kwa sababu ya hadhara ya Mtume, alipanda Nyari hapo, basi amezungumza mambo makubwa sana. Tuyashike maneno yale, tuyafanyie kazi. Kwa hiyo wamenifanyia kazi, mimi sina haja ya kuingia sana huko. Mimi nimerudisha tu kwamba tubadilike, tujitambue, tuache mazoea. Nimehusie tu kwamba Uislamu, hayo ndio maneno yangu hayo. Uislamu umechangia maendeleo katika dunia kwa kiwango kikubwa sana. Waislamu wenyewe hawajui kama Uislamu umechangia maendeleo ya ulimwengu, hawajui. Wanaona kuna watu wengine eti ndio waliochangia yale maendeleo. Yapi? Uislamu umechangia maendeleo katika elimu, katika kila kitu, changia Uislamu. Ukisoma habari za Andalus utapata habari ya Uislamu ulivyochangia miaka 805, miaka 805 wanatawala Andalus, Ulaya ile. Pale ukienda Morocco kuna sehemu inaitwa Tanja, ni kilomita 17 kukata kwenda Spain. Nishafika eneo hilo.
Uislamu ulikuwa umeshamili na ilmu zimetolewa za aina mbalimbali, mambo ya uinjinia, mambo ya tiba, mambo ya nini, imechangia katika hii dunia. Waislamu wenyewe hawajui, maskini, wanajua ni watu wengine ndio walikuja kufanya mambo kama yale. Katika mambo ya tiba mmesoma wakina Ibn Sina, mpaka leo Urusi kuna picha la Ibn Sina limewekwa barabarani. Ibn Sina mwanachuoni mmoja mkubwa ametunga vitabu katika nahau, katika fiqh, katika nini, na katika mambo ya sayansi ndio ameingia sana, hasa sayansi ya mambo ya tiba. Ameeleza sana mambo ya falsafa. Waislamu tunaona, na kwa sababu gani Waislamu wavivu wa kusoma? Tabia ya mashekhe, mtu anaweza kasoma shughuli, na sio sisi tuku, wote waliosoma hata nje wapi wapi wapi, akishatoka ana ile elimu ya darasani ile ile tu, haiongezi kwa kusoma vitabu vingine, kusoma nini, ni ile ile tu alifundisha mwalimu wewe. Sasa utajua nini wewe? Upewa funguo ili uende ukasome upya, wewe unaifanyia ile kwamba ndio elimu. Yale ni mafatihi. Ndio maana tunakuwa hawaelewi vitu vya kufanya. Kwa hiyo niseme kwamba Uislamu umechangia maendeleo huko nyuma kwa miaka mingi sana. Sasa ni vipi Waislamu wa sasa tuko nyuma kimaendeleo? Hili ndio swali. Hatuko kimaendeleo katika upande wa elimu, upande wa uchumi, upande wa nini. Lazima tufanye maendeleo bana. Vijana wetu wasome, na wasome elimu zote mbili, waisome dini mpaka waijue, waijue dini kiuhakika, kwa kiusahihi, afu wasome na hii elimu ya mazingira hii, secular education wasome, ili tupate sasa viongozi. Tutakuwa tunafanya mambo kazi yetu kulaumu kila siku, oh, hatupewi madaraka, oh, hatufanyi hivi, oh, tunaonewa. Tunaonewa wewe, hata ukipewa rafiki yangu waziri, wewe ukusoma kakaangu, tunataka kuleta balaa tu bwana. Wewe ukusoma huna elimu, yaani ni nani mtu anaweza kuamini uwe mganga mkuu wa mkoa na ukusoma? Alafu ni nani anayekubali mwili wake au toe sadaka kwako kwa kumpasua, kwa kufanya operation? Hakuna. Wewe kusoma kusoma tu. Wewe kusoma kusoma, lazima tukubali. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa ni kusoma sana, kuweka mikakati vijana wasome. Mimi nimekwenda UK kule, nimekwenda mpaka Oxford kwenda kuangalia utaratibu kule, nikakuta kuna masomo ya dini pia yanasomeshwa. Nikienda SOAS nikakuta pale hata wale wanasheria wengine walikuwa Wakristo walikwenda kusoma kule sheria ya Kiislamu, walikwenda kusoma SOAS, tumekuta majina yao sisi. Wale wakina nani, Sheikh Musa, wakina Makaramba wale nani, wamesoma pale SOAS. Sisi hatutaki kusoma, wavivu. Tumekwenda Cambridge tumekuta sisi watu wanasoma, lakini tumeikuta tabia moja nzuri sana. Tulikuwa na bwana Kamgunda huyo, kuna tabia ya watu kusoma asubuhi. Unaona watoto wanakwenda kusoma, watu wazima, vijana wanakwenda kusoma. Huko asubuhi unakuta watu wameweka nani ya kahawa, anapiga gumzo. Ikifika wakati wa kuswali anakwenda kuswali, akimaliza kuswali anakuja kuteta hapa. Sasa utakufa wakati gani? Utafia msikitini baada ya kuswali au utafia pale kwenye jobless unawateta watu? Kwa hiyo baada ya kuzungumza na kuleta tanbihi kwamba Uislamu umeleta maendeleo, maana yake sasa tuamke, tufanye mambo ya maendeleo, mambo ya dini tufanye na mambo ya maendeleo, tushughulike na masuala ya maendeleo ya uchumi. Kina mama wafanye biashara, sisi tufanye kazi, tufanye biashara, tuingie. Hatujakatazwa sisi mambo ya ubia, hatujakatazwa mambo ya uwekezaji, hatujakatazwa kitu chochote. Machimbo ya madini, watu ndio kachimbe madini, serikali imeturuhusu na inatoa nafasi. Hata BAKWATA tumechukua nani eneo, tuna BAKWATA kule, tuna eneo kule Geita, nilikwenda mwenyewe kushughulikia, liko mpaka leo. Tunangojea wawekezaji waje tu, wakija tuambie jamani, eneo hili la dhahabu mzee, Alafu sehemu nzuri kabisa. Sasa Waislamu tuondoke sasa huko, tunahitaji pesa, tunahitaji mali. Bila mali hatuwezi kufanya mambo. Kwa mfano eneo hili lazima kujengwe kitu kikubwa sana, lazima kujengwe kitu kikubwa. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, yale mambo ya kuoshaosha magari katika eneo kama hili, wakacheka watu mpaka wakaanguka chini. Na eneo hot cake kama hili, alafu mnaoshaosha magari eh? Juju umenielewa eh? Hapa atakiwa kitu fanyike, kitu ambacho mtu barabara kiwekwe kitu kikubwa hapa, walete wataalamu hapa, mwalete, shirikianeni na makao makuu ifanyike. Kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupa eneo hili, lakini pia tuwashukuru serikali ya mkoa kwa kulishughulikia swala la hapa mpaka limekaa hapo lilipofikia. Hapo palipobakia hapo tutawaeleza wenye kuhusika ili limalizike hili jambo tuweze kuendelea na mikakati mingine ya maendeleo katika eneo letu hili. Hilo Sheikh Ali, Sheikh Musa mshtue amelala. Sheikh Musa, intabi. Chukua hayo maneno bado kunazungumza na katibu kule na kila kitu, shughulikie masuala kama haya. Serikali ni ya kwetu, walio katika serikali ni watu wanatupenda, mawaziri nani tunao, hawana neno, hawana neno. Tunajitia tia mashaka bure wakati hawana neno bana. Tumwambia jambo watu wanatufanyia mambo mengi, wametufanyia si alhamdulillah rabbil alamin. Mambo mengi wametufanyia. Sivyo pia wametupatia eneo kule. Huyu Biteko ametupatia kule eneo la dhahabu, na kuna eneo jingine huko Katavi, kuna wapi, kuna wapi. Ila Sheikh Musa walipita sehemu fulani wapi huko tunayo. Wapi ile sehemu bwana? Mkalama, maeneo ya Singida nadhani. Tuna maeneo mengi. Yaani wakati huu mimi niko katika madaraka haya, ninataka tuendelee na masuala ya maendeleo, uchumi, elimu, tuondoke huku. Kwa mzee mmoja siku moja kule Korogwe, naambia baba, umsikiti tuusajili huu. Alafu tufanye plani hapa, je, kwenye msikiti wa ghorofa na nini? Kutakuwa na mambo mengi humu, utafanya plan nyingi na mimi najua na watu wengi nitawaleta hapa. Sema mwanangu, haina haja jambo hilo. Sheikh Juma mwenyewe alipotuachia eneo hili, wala mwenyewe hana haja ku mambo ya kupasajili hapa wala kufanya kitu chochote. Unasema kitu gani inaitwa hiyo? Ni kwamba tupate title deed. Title deed ndio nini? Ni kwamba hati miliki. Hiyo ina haja gani wakati watu wanaswali Sheikh? Nikamwambia basi nimekuelewa mzee, kaingia kwenye gari yangu, nikasha gari huyo kina da. Mpaka juzi wale wazee tena hawapo, nikafanya nguvu ndio tumeweka vizuri, na sasa hivi tutajenga msikiti wa ghorofa na kuna watu watusaidia, na hata wengine mkutano nao London kule watakuja kusaidia pale. Kwa hiyo tushike masuala ya maendeleo, ndio swala la Muislamu, sio fujo msikitini, fujo katika nini, itakusaidia nini? Yaani sisi akili yetu tunagombea msikiti kama huu. Tuta tugombee tujenga chuo kikuu, tutafanya hivi. Nyie hamuoni aibu? Unamwona Mheshimiwa Askofu wana vyuo vikuu karibu 60 bwana. Sawa. Vyuo vikuu karibu 60. Imeeleweka si mpaka hapo? Sisi tuna chuo kikuu hiki cha kupewa na Mzee Mkapa. Yaani ile serikali kwamba jamani watoto nani wenzetu Waislamu hawa wako wapeni, wapeni. Lakini chuo cha TANESCO acha, hata kama TANESCO tuwape hawa jamaa. Waislamu wenyewe tumekaa hapa, tuna macho, tuna mikono, tuna miguu, tuna kila kitu. Tunaweza kuwa na vyuo vikuu chungu mzima. Hayo ndio mambo ya kufanya. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Basi nimegusia kidogo hiyo. Lakini jingine nigusie ni jambo linalohusiana na, kuna jambo limetokea katika dunia, ndugu zetu kule Palestina wanauliwa, wanachinjwa. Nakumbuka kwenye ule mkutano kule Masri, ulikuwa mkutano wa mamufti wote duniani. Sasa kwa tunazungumza zungumza mambo, ilikuwa kuna zamu ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni katibu wa nini kule Palestina, alikuweko pale katika mkutano. Wakati anazungumza ile mada yake, anatoa ile mada yake, akasema jamani, Pamoja na hii mada ninayotoa sasa hivi, kachinjwa mtu hivi ninavyozungumza, kachinjwa mtu sasa, imeletewa taarifa, kachinjwa mtu huyu. Intihaki ya hali ya juu sana, ni huzuni na msiba. Sisi tumetakiwa tukae na ndugu zetu kwa wema. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Tumeambiwa na Mwenyezi Mungu namna ya kuishi na watu wasiokuwa Waislamu. Hii haihusiani na Manaswara wa Wakristo. Kuna watu wanaitwa Waisraeli, Wayahudi ndio wamefanya fujo kubwa, bomoa msikiti, fanya nini, Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa ndio mahali penye mlango wa kupandia kwenda mbinguni. Hizi mbingu mnazoziona hakuna mlango mahali popote, uko pale Masjidul Aqsa ndio penye mlango. Ukisikia Jibril katumwa anateremkia pale, anakuja kwako. Ukiwa Israeli amechukua roho za watu, anashukia pale kwanza, alafu ndio anakumbana naye Arusha hapo. Panabomolewa, panafanywa nini? Tuombee Mungu sana ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awatoe katika jambo lile na ipatikane suluhu, jambo lile liishe vizuri, yasiendelee mambo kama yale. Nimeona nigusie kidogo, lakini mwisho namalizia maneno yangu, watoto maadili, ambayo yamezungumzwa sana na Sheikh na amezungumzwa sana na Sheikh Ali na mudiri, amezungumza sana kuhusu maadili. Uislamu haukuja hapa kwa nguvu, haukuingia Uislamu kwa nguvu, upanga, mashoka, manyundo, hakuna masala kama hayo. Ukimwona mtu anafanya dawa alafu analeta ushupavu, ugumu, huyo hajaelewa, huyo anataka kueleweshwa, hajaelewa. Uislamu ni kitu kinakwenda ud'u ila sabili rabbika bil hikma, imetangulizwa hikma, yani kufanya mtu busara, namna ya kumvuta mtu mpaka anaelewa anafanyaje, sio nguvu na mawaidha. Lakini mawaidha sio kila mawaidha mazuri, wal mau'izati alhasana, hata kule mbele za wajadilhu billati hiya, hata ukijadiliana na sio kwa Muislamu, ujadiliane katika njia iliyokuwa bora. Huo ndio mwongozo Waislamu. Mwongozo umezungumzwa katika Qur'ani, alafu ule mwongozo hatakushika. Sasa sisi Waislamu wa sampuli gani? Lazima tufuate Mwenyezi Mungu anatuambia nini, anatuelekeza nini. Kwa hiyo Uislamu hapo umekuja kufundisha watu akhlaq, na Uislamu umepatikana kwa akhlaq, haukupatikana hivi hivi. Tabia njema. Soma Qur'ani vizuri, utakuta Mwenyezi Mungu amemsifu mtume mmoja mmoja, ima kwa sifa moja, mbili, tatu katika Qur'ani. Muda hautoshi vizuri, lakini mtume akakusanyiwa sifa zote zikaingizwa katika msemo mmoja tu, wa innaka la'ala, aya 4 surati Nun, wa innaka la'ala khuluqin azim. Afu ikaletwa katika sigha au mfumo au muundo wa msisitizo. Sio mahala pake pa kutoa darasa hiyo, lakini nataka kueleza tu jinsi ambavyo umuhimu wa tabia njema, maadili. Innamal umamu al-akhlaq ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu wote unaona mataifa yote haya, makabila yote, kilichowabakia ni tabia njema tu. Ikiwa hawana tabia njema watu wa aina yote, kabila la aina yote, taifa la aina yote, nchi ya namna yote, au wameangamia tayari. Mbele katika beti hizi za Shauki asema watu watakapopatwa katika tabia zao zikaharibiwa, fa in usibat alqaumu fi akhlaqihim fa aqim alaihim ma'tama wa awila. Anasema kwamba ikiwa watu wamepatwa katika zile tabia zao zikaharibiwa, jambo la kufanya kwa watu hao ambao wamepatwa na mambo hayo, maadili yao yameharibika, tabia watoto hawana, wazee wenyewe pia hawana tabia nzuri, anasema wasimamishie matanga watu hao na wakitie kilio, wakitie kilio watu hao, wawekee matanga, wamefiwa hao. Matanga si yanafanywa kwa sababu ya kufiwa.
Basi hao watu wamefiwa, hawana tabia, hawana maadili. Fa aqimu alaihim ma'tama wa awila, wasimamishieni hao, wawekeni matanga watu hao, na wakitieni kilio, lieni hao watu wameangamia hao, hawana maadili, hawana kitu chochote. Kwa hiyo jamani, tumalize maneno, maana sisi sote tunatuona, na bado Sharifu Muhammad Al-Musawa naye atasema baadaye, azungumze kidogo. Sisi kwa kawaida mashekhi tunaweza kuzungumza mpaka asubuhi, wala tuna tabu. Naye atagusagusa, atazungumza, tusaidiane katika kuweka umma vizuri. Huu umma unataka kutengenezwa. Zamani kulikuja na watu fulani hasa wasomo wa kizungu kama kina Mzee Gambo hapa, wakaleta kitu kinachowabeza mashekhi waliosoma elimu ya dini. Ukikutana na watu sasa, siku hizi ni hii mambo ya shekheism, yani ushehe, shekheism, yani wanaonekana kama kwamba hakusoma kuelewa. Nani amekwambia mtu alisoma dini hajasoma? Definition ya kusoma ni nini? Tukikuuliza, tuletee maelezo kwamba kusoma maana yake ni hivi, elimu maana yake ni hivi. Kwani kusoma ni kizungu peke yake? Ni kila kitu. Kuna wataalamu kule Japani, kuna mtu anajua Kiingereza kule au China, lakini tunaweza wa China soko la dunia lote. Mimi juzi juzi nilikuwa Saudia, nilikwenda kwenye mkutano Saudia wa mufti vile vile chini ya wizara ya mambo ya dini. Nimekuta kule natembea kutafuta tafuta mambo yangu mtaani kule, Wachina pia wameshika. Wachina ushakuja huku wako bwana mpaka kule zikatu huyu wao kama watu wamefika mpaka pale, au watawezekana wapi watu wa namna hiyo? Watu ambao eneo hili la kibanda hiki hapa, ili hema ambayo tulipokaa tayari ni kiwanda, anaweza kufanya mambo makubwa katika za simu na nini. Si ndugu tunao kule da tunaona, tunaelewana si mpaka hapo. Kwa hiyo mashehe nao wamesoma vile vile, lazima muwaingize kwamba wamesoma nini dini. Hawakusoma kizungu, na wewe umesoma dini, ngoma draw. Wewe kusoma dini huwezi kuulizwa kitu ukaweza kuelewa cha dini, lazima umkubalie kwamba kasoma huyo. Umeeleweka si mpaka hapo? Alafu hizi elimu zenu zimetoka wapi? Zimetoka huku. Kwani sasa hivi mtaja Ibn Sina mpaka kule Urusi picha lake limewekwa. Ibn Sina kasoma chuo gani kikuu? Mbona vitabu vyake vinatumika? Vitabu vyake kina Imam Ghazali, vitabu vyake vinatumika. Kina Firnas, vitabu vyake vinatumika. Amesoma chuo gani kikuu? Aje mtu aeleze hapa. Lazima muwaheshimu mashehe bwana, lazima watu wa dini waheshimiwe kwamba hao wamesoma. Na nyinyi watu wa dini mmezidi mno, na nyinyi pia bwana. Unaambiwa kusoma fula kubali, ni watu kusoma. Nini unakuwa namna hiyo wewe? Wewe mimi nimesoma. Mimi nimesoma. Mimi nimesoma, afu wewe uwezo wangu unaweza kuwa mkubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu wewe labda umesoma unajua balance tu. Hii positive, hii negative basi. Mimi najua mambo mengi. Wewe mashehe nyinyi mnasoma mpaka mwisho wa dunia, mnajua utakuwaje. Kiama mnajua kitakuwaje. Watu huko na maisha ya vipi huko? Utakuwaje? Alafu hawa waliosoma, mheshimiwa askofu, akiona kama atakufa kufa hivi, itieni shehe, itieni. Si una degree, si ukiwa na degree yako. Ndio anakubali kwamba wewe umesoma kipindi kile. Anamwona Israeli anapita pita tu, Israeli kila kifumbua macho hivyo na mtu anakwenda huko anakwenda huko, ajua leo sio kuzuri. Kuku anapita anamwona Israeli anapiga kelele kuku hapo. Kokoriko kokoriko, wanaondoka zao. Kwa sababu kuku, paka, nani, ukimtoa binadamu na jini, viumbe wawili, ukimtoa binadamu na jini, kiumbe kingine kilichobakia kinaona. Akiingia Israeli wanaona. Ndio maana akiingia Israeli katika nyumba ya mgonjwa nini, unamwona paka anatoka. Kuku anaondoka. Lakini majini hawaoni na sisi binadamu hatuoni.
Israeli kaingia. Sasa kipindi kile mara Israeli wanakuja watu wake wa mwanzo wale. Asema malaika huyu huyu, inna limalakil mauti awanan yuqatti'una al-uruq. Huyu Israeli huyu ana wasaidizi wake kuja kumtohoa mtu. Kazi yao wanakuja kwa ajili ya kumtohoa mtu, kumvunja vunja asiwe na nguvu. Wanatangulia tangulia vijana wadogo wadogo. Sasa wakiingia ingia wale, wewe unawaona kwamba leo si namna gani. Sasa nyinyi mtataka kututambua mpaka wakati wa kuja Israeli. Kuanzia sasa hivi mjue kama zima shekhe tumesoma. Juje, wewe usikubali bwana, wewe umesoma. Mashekhe huko kila kadidi nyinyi mmesoma bwana. Imeeleweka uzuri, watu wamesoma miaka 20, 30, 40. Au kina Sharifu wamesoma miaka 30 ngapi? Alafu unamwambia kusoma bwana. Kisa kwamba wao hajui jiografia. Kwa jiografia ni nini? Hiyo kujua tu Kilimanjaro ni mlima uko system gani? Jambo dogo sana. Jambo dogo sana, elimu ndogo sana. Umeeleweka si mpaka hapo? Lakini tunasisitiza sasa kwamba tuisome. Tuisome alafu tuone watapita wapi. Someni vijana, someni kila kitu. Wale ambao wamesoma darasa saba kuweza kwenda kuna ile tumesema tumeweka pale BAKWATA QT, yani ile kusoma elimu ya sekondari O level kwa miaka 2. Nafanya mtihani. Mimi ndiye mjukuu wangu alikuwa ameisha darasa la saba, anaitwa Abubakar. Akaambia nimemuingiza, namsomesha mwenyewe ilmu kwenye madarasa zetu pale, na mimi mwenyewe saa nyingine namsomesha ilmu, lakini nikamuunganisha kule Markazul Islami Al-Misri kwa mabwana. Alafu nikaona hapana, darasa saba pale pana tuition wanasomesha pale mambo ya QT, nikamlipia kila kitu akasoma. Kichwa chake kizuri, na kwa sababu alisoma dini yale masomo akaona madogo, akapasi. Akaenda form 5, akamaliza form 6 akapasi. Akachukuliwa akaenda chuo kikuu, akaja kusoma hapa kwenu Moshi. Ushirika pale. Kamaliza juzi, wakati nakuja huku nimemwacha nyumbani pale. Kamaliza juzi. Lakini dini nzuri, ni mwalimu mzuri. Na huku katika hiyo dunia yao wanasema anajua. Imeeleweka si? Ili unakuja kubabaishwa mtu na Kiingereza kingi, Kiingereza ni lugha. Kama Kichaga tu au kama Kimeru si kinini, kama Kimasai. Sasa ndio Kiingereza kitu cha kawaida tu, mifumo ni ile ile tu. Kuna past tense ndio fi'il madhi, kuna future tense ni fi'il mudhari, ni fi'il mustakbal. Kuna vitu vya namna hiyo lazima uelewe. Kuna mafungu karibu 8 katika Kiingereza, lakini katika Kiarabu mafungu ni matatu. Unaelewa? Kule hata dhamiri wamefanya kuwa ni fungu, wakati huku katika Kiarabu si fungu. Imeeleweka si mpaka hapo? Sasa mtu atakutisha nini katika kusoma vitu namna hiyo? Zungumza, unazungumza Kiingereza ile grammatical English, unazungumza kama kawaida. Mashekhe amkeni, walimu amkeni, vijana msikubali bwana. Imeeleweka si mpaka hapo? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa watu wajifunze lugha ya Kiyahudi ili Mayahudi wakizungumza tuwasikie wasema nini. Msiache kusoma lugha nyingine, ni rahisi tu, asikutishe mtu. Imeeleweka? Wakati mimi nasoma Kiingereza yuko mwalimu mmoja nikamwambia, hivi bwana vipi? Asema ah, shekhe soma Kiingereza kina kidato. Uweze kusema hiki kidato cha nne cha Kiingereza, hamna kitu hicho. Kwa someni tu, tukae nao sawa sawa. Na tumeelewana uzuri mpaka hapo. Ala. Watu wasome. Hii ni kitu cha kawaida, tusome Kiingereza, Kifaransa, hata kile Kichina. Someni tu. Kila kitu tusome. Manake alhikmatu dhalatul mu'min. Si mnajua hadithi hiyo? Elimu ni kitu ambacho Muislamu amekipoteza, popote utakapokikuta ukichukua. Na riwaya nyingine ina maongezeko ya maneno, yanasema wala yaktarif bi ayi wi'ain kharajat, wala asijali kwamba ni ile elimu imetokana na chombo gani, yani asijali aliyemsomesha nani, ile elimu iko kwa nani, enda akaichukue, kwa sababu ni kitu chako umekipoteza, unakwenda kumnyang'anya yule mtu aliye nacho. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Nimezungumza sana, ingawa nitaka kuzungumza kidogo na watu wana huruma na mimi, lakini niko katika kuhudumia Uislamu.
Yule nyari wa mama
au yule nyari wa mamangu labda alikuwa amepanda. Na furaha ya kuona Waislamu, nimekuja kuona ndugu zangu na nini Arusha, lakini tunasema jamani, tutengenezeni umoja, tushirikiane, tujenge upendo, Tujalie mji wa Arusha uwe Waislamu wake wote wanakubaliana, wanapendana. Nasikia bwana. Sasa mzigo kama utaupata kama uko somo nne.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wewe mwalimu ukilala na njaa maana yake bado hujajua vizuri, ndio maana. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Mwenyezi Mungu ajalie wakina mama mambo ya tengemae, kila wanalotaka Mwenyezi Mungu atengenezee. Oh, mheshimiwa naye ameletea mzigo kidogo. Basi msionee geri, ndio mambo ya Mungu hayo. Mambo ya Mungu. Naona mizigo inakuja.
Sallu ala rasulillah.
Mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Alhamdulillah.
Takbir.
Allahumma salli wa sallim. Shukran, barakallahu fikum. Asante sana. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki, tujalie mambo yetu yaende vizuri.
Allahumma
Oh, mheshimiwa mbunge mwana haiwezekani. Lazima no, mashallah. Basi Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Allahumma.
Oh, Ibra naye mashallah sana. Ah, taniua nyinyi. Na watu Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah. Atengenezee mambo yetu yaende vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.